Walakin baudat alaihim shuqa, safari imekuwa ndefu. Mwenyezi Mungu anasema wasayahalifuna, na hawa mtakaporejea kutoka Tabuki, mkirudi, wasayahalifuna billahi, watakuja kuwapa kwa majina ya Allah, wallahi wabillahi ya Rasulallah. Nini? Lau istata'na, tungeliweza ya Rasulallah, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi, lakini tumeshindwa kutoka pamoja na nyinyi. Ndiyo maana tunarudi kukuhakikishieni kwamba sisi sio tulifanya vile kiunafiki. Wanaongeza kosa jengine, wanaapa kwa majina ya Allah ili kumwongopea Bwana Mtume na Waislamu kwamba wao walishindwa kutoka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dharura. Yaatadhiruna ilaikum idha raja'tum, watakuja kutaka udhuru kwenu mtakaporejea. Wakija kutaka udhuru, Mtume anaambiwa kul, sema uambie, la ta'tadhiru, msitake udhuru. Kwa nini? Kad nabba'ana Allahu akhbarakum, Mungu ameshatwambia nyie wanafiki. Umefahamu eh? Nyie hamko kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, tushakujueni, Mungu katwambia. Ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum qul la ta'tadhiru.
Katika yale mambo matatu ambayo shekhe wujubu talabil ilmi.
Kad nabba'ana Allahu, Mungu ameshatwambia akhbarakum, matendo yenu na habari zenu zote, msije kutudanganya. Alafu aya iliyofuata kule akasema yahalifuna lakum, watakuja kuwapa kwa ajili yenu, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao, muwaone watu wazuri. Ndio unaweza ukamuona mtu kabeba msahafu, wallahi wabillahi watallahi, nini? Litardhau lahu, shafahamu eh? Ili nyinyi mupate kuwaridhia, muwaone wa kweli, kanyanyua msahafu. Ushafahamu eh? Mungu anasema kama nyinyi mtawaridhia, kwa kuwa Mungu anawajua, Mungu hayuko radhi nao. Rudi katika aya hiyo eh? Rudi katika aya hiyo, Mungu anasema hivyo, litarudhau anhum, sawa. Kama nyinyi mtawaridhia, Mungu hawaridhii. Basi ndio aya hii inasema wasayahalifuna billahi, mukirudi watakuja kuapa, wanamuapa Mwenyezi Mungu. Wanasema nini mbele za Mtume? Law istata'na, kama tungeliweza kuambatana na wewe Bwana Mtume, la kharajna ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi. Ai wasayahalifuna lakum mu'tadhirina, wakileta udhuru, bi'adharin kadhiba, kwa udhuru za uongo uongo. Lau qadarna ala alkhuruji ma'akum lama taakharna, tungeliweza kutoka pamoja na nyinyi tusingelibaki nyuma. Walau kana lana sa'atun, tungelikuwa na nafasi fil mali au quwwatin fil abdani, au tungelikuwa na nguvu katika mili yetu. La kharajna liljihadi ma'akum, tungelitoka pamoja na nyinyi kwenda katika jihadi. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema raddan alaihim wa takdhiban lahum, kuwarudi na kuambia waongo. Anasema yuhulikuna anfusahum, wanaapa viapo vya uongo, maskini hawajui, kumbe wanaziangamiza nafsi zao. Sawa eh? Mtume katukataza sana alyaminul ghamus, iko alyaminul ghamus. Mtume alipoulizwa ipi hiyo yaminul alghamus, yamini ya uongo Inamzamisha mtu katika moto wa Jahannam. Kumuona mtu wallahi wabillahi, mie nitakuwa hivi nitakuwa vile, kesho kutwa kashaiba bilioni 200, eti huyo kaapa huyo. Wewe ungoje moto wako, umefahamu eh? Ungoje moto wako. Haya maneno haya, wajua wakati mwingine sijui nisemeje neno gani hapo, maana kuna watu wengine labda wanahisi kule kuiba ni halali tu, ushafahamu eh? Kuongeza sifuri kwa kuwa kasoma ni halali tu, kama vile walivyokuwa wanasema Mayahudi kwamba sisi sio haramu kula mali za watu wajinga. Bani Israila walikuwa wanasema hivyo wale wanawazuoni, na kuna watu mpaka zama zetu hizi wamejipa sifa hiyo ya Bani Israila kwamba kula mali za wajinga si tatizo. Ushafahamu? Tayib. Anasema mfasiri, hadha ikhbarun bighaibin, hapa Mungu anatoa taarifa za mbali. Aisa yahalifuna inda rujuika, watakuja kuapa wakati utakaporejea, min ghazwati Tabuk mu'tadhirina bihadhihi al-aymani al-kadhiba, wanakuja kutaka samahani kwa viapo hivi vya uongo. Allahu akbar. Wakad hasala, na hili lilitokea kama akhbara alquranu, kama ilivyotoa taarifa Qurani. Fakana dhalika min awdahi almu'jizati alquraniya, kwa kutokea hili ikawa ni katika miujiza ya wazi wazi kwamba mtume anaambiwa kabla hajaondoka, hawa waliotaka udhuru mikurudi watakuja kusema 1 2 3. Walivyorudi kweli bwana mtume, makundi ya wanafiki yanakuja kumtaka udhuru. Ukisoma katika kitabu cha Riyadhus Salihina mlango wa kwanza, babu ikhlasi nia, unamuona Kaabu ibn Maliki na Murara ibn Rabii na nani mwingine yule, wale watatu ambao hawakuongozana na bwana mtume si kwa unafiki, lakini hata walipopigwa kampeni, lakini wakasema hapana, sisi tunasimama na Mwenyezi Mungu na kwamba hatuwezi kusema uongo, hatukuwa na dharura yoyote, nafsi na sheitani zilitupitia. Mungu hawa akawatoa katika wale waliokuja kuomba samahani. Hawa wakaambiwa wabaki mpaka itakapokuja toba yao. Rudi kule utaiona hicho kisa cha Kaabu ibn Malik. Sawa, ndo mnasaba wenyewe uko hapa. Anasema Mwenyezi Mungu, yuhulikuna anfusahum, watu wanaoapa alafu hawaheshimu viapo vyao, watu hao wanaziangamiza nafsi zao. Wallahu ya'lamu, Mungu anajua, innahum lakadhibun, kwamba hao watu ni waongo. Hata kama ukamuona anaapa, hata kama ukamuona kabeba msahafu anaapa, lisikushughulishe kubeba msahafu eh? Innahum lakadhibun. Kuna vita vilipiganwa baina ya Waislamu kwa Waislamu. Vita vinaitwa nini? Vilipiganwa baina ya wafuasi wa Sayyidina Ali ambaye ni amiri lmuminina anayetambulika na Waislamu wote, lakini na baina ya sahaba mwingine Muawiya ibn Abi Sufyan pamoja na Amr ibn al-As kwa upande mwingine. Vita vikapiganwa, ikafika mahala jeshi la Muawiya likawa linashindwa. Wale askari wa Muawiya wakatumia mahila, wakachukua misahafu wakaweka katika mishare yao, alafu wakanyanyua juu namna hii, wakawa wanatangaza eti turudi katika kitabu tukatafute fatwa nani yuko katika haki. Sayyidina Ali akaambia hawa waongo, nyinyi hamjui tu, lakini kwa kuwa watu wengi hawakuwa na ufahamu kama wa Sayyidina Ali, hawakumuelewa, wakasema maadamu washanyanyua msahafu wale, hapana, Sio waongo. Yani wao walikuwa wanadhani kama wale maswahaba waliokuwa wanaishi na Bwana Mtume. Umefahamu? Allahu akbar. Baada ya kukubali lile, ndiyo ikawa sababu ya Saidina Ali tena uongozi kuja kuanguka na yeye kuuawa, na hata alipochaguliwa Hasan ibn Ali hakuweza kusimama katika uongozi, mwisho akajiuzulu, akabakia uongozi sasa wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Ukaendelea uongozi huo kwa akina Bani Umayya. Shafahamu, kuna watu wanaweza wakaitumia Qur'ani wakikumaanisha kwamba wao ni wakweli. Sawa, sio kila anayenyanyua Qur'ani ukamuona huyo ni mkweli. Na lau ingelikuwa wakweli, saa hizi tuna madaraja ya juu, gari zinapita huko kwa uaminifu wa watu, eh? Lakini subhana man tawahada bilmulki. Hey. Tayib, Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu innahum lakadhibun afa Allahu anka lima adhinta lahum. Wanawazuoni wanatuambia ukitaka kuijua sharafu ya Bwana Mtume, ukitaka kuijua sharafu ya Bwana Mtume isome aya hii. Mtume alipokuja kutakiwa zile dharura na wale wanafiki, yeye hakutaka kufuatilia. Una dharura haya baki, una dharura haya baki, una dharura haya baki. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halikumpendeza. Ilikuwa anatakiwa Bwana Mtume afuatilie, huyu ana dharura kweli? Ushafahamu? Sasa anagombwa Bwana Mtume, lakini angalia huko kugombwa kwenyewe, kipenzi kinagombwa na mpenzi wake. Anagombwaje? Afa Allahu anka, Mungu amekwisha kukusamehe, lakini lima adhinta lahum, kwa nini uliwapa ruhusa hawa? Umeelewa eh? Anaambiwa ushasamehewa, yani amesamehewa kabla ya kuambiwa kosa lake, alafu anaambiwa lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu hawa? Subhanallah. Anasema mfasiri, talatufun, huo ni upole, fi itabi rasul, katika kugombwa Bwana Mtume, anafanyiwa upole Mtume wa Allah, haithu quddima alafu, pale ulipotangulizwa msamaha, ala alitabi, kuliko kule kugombwa kwenyewe, ikraman lahu, kwa sababu ya heshima ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu wewe sema mie na Mtume sawa sawa tu. Wewe na Mtume sawa sawa. Ukienda chini hapo, qala almufassiruna min hadhihi alaya, kutokana na aya hii, yaarafu linsanu, mwanadamu yoyote aliye sawasawa akili zake anajua makanata rasuli sallallahu alayhi wasallam, nafasi ya Bwana Mtume anaijua kupitia hapa, inda rabbihi, mbele za Mola wake, wa uluwa qadrihi, anajua ujuu wa nafasi yake Bwana Mtume sallama, wa sumuwa manzilatihi, na kutukuka manzili ya Bwana Mtume sallama. Sawa eh? Basharahu bil afwi, Mwenyezi Mungu anampa bishara njema Bwana Mtume kwamba nimekusamehe, kabla an yukhbirahu bidhambi, kabla hajampa taarifa kosa lake nini, kashamsamehe kabisa. Walau qala lahu muaniban muatiban, kama angelisema kwanza kumgomba, lima adhanta lahum, alafu tena ndio akaja akaambiwa umesamehewa, la khifa alaihi, ingelikuwa mashaka kwa Bwana Mtume, pangeogopewa an yashuka qalbuhu huznan wa kamada, ingelikuwa panaogopewa kwa Bwana Mtume angelijawa huzuni kubwa, kwa nini amegombwa eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu akaanza Ameanza kumsamehe. Huyo ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akramul makhluqina, afdalul makhluqina, sayyidu waladi Adam. Yeye ndiyo bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhra. Anaulizwa Bwana Mtume, mata kunta nabia, kwani wewe ya Rasulallahi unabii hasa umeupata wakati gani? Anasema wa Adamu baina tin, nimepewa unabii mimi toka Adamu hajaumbwa angali dongo. Ushafahamu eh? Ehe, Bwana Mtume ni wa mwanzo wa mitume wote. Kwa nini? Kwa ile sifa kutangulia sifa yake, lakini akhiruhum dhuhura, wa mwisho wao kuja kudhihiri eh? Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tunayenasibika na Mtume Muhammad ni ashraful umami, sawa eh? Sisi ni ashraful umami, ni katika ummati bora kabisa kuliko umma mwingine wowote. Na ndio maana Mtume akafika kutuambia kullu ummati yadkhuluna aljanna, kila aliye umma wangu ana nafasi ya kuingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Kama hutaki kuingia peponi hutoshikiwa kiboko, lazima uingie peponi. Lakini nafasi ya kuingia peponi tunayo ummati Muhammad. Kuntum khaira umma. Tunakwenda pamoja eh? Afallahu anka lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaku. Ulikuwa usiwe wa haraka kutoa ruhusa, bali ilikuwa ufuatilie mpaka ibainike kwako alladhina sadaku, wale waliosema kweli, wataalama alkadhibina, na uwajue waongo. Ilikuwa hapo lazima usiwe na uharaka eh? Shafahamu, unafundishwa na wewe ummati Muhammad, lolote litakalotokea kwako, hata nyumbani kwako, hata katika maisha ya mke wako, sijui ningesema hivyo ndio tu, si mtanisamee, maisha ya ahali wako nyumbani, umepata taarifa fulani, usiwe na haraka ya kutoa maamuzi, bali fanya uchunguzi wako, hata yatabayana lakal haqu, mpaka ukweli udhihiri kwako. Huu ni ukweli. Kuna wengine unavyoishi wewe na ahali wako mtaani wanachukia, hawagombani wale bwana, wanapendana. Yule bibi akija mumewe anatoka kwa heshima zote, anainama, anampokea hata kama kabeba tasbihi, anampokea bwana. Na mtu na mkewe waweza ukawaona wanafua wakianika pamoja, wenyewe ndani mwao Qur'ani, ukiwaona wenyewe wanasomeshana Qur'ani, basi watu wanachukia. Sasa unaweza ukaambiwa hapo Taveta njiani, ukaambiwa bwana mkubwa, samahani, najua nyumbani kwako unavyopendana sana na ahali wako, lakini mimi unisamehe, nina jambo nataka kukwambia. Vipi? Yule mkeo bwana, mfuatilie vizuri bwana. Ushafahamu eh? Mfuatilie vizuri, usimuone vile ukija anajidai kukunyenyekea. Sasa we ukitoka pale ushavimba kila upande. Sasa kama hukuwa na busara, ukifika tu akitaka kukupokea, ameshika adabu yako bwana, sitaki, nakwambia sitaki kabisa. Vipi mme wangu, sitaki, habari zako zote nishazijua. Kumbe huna habari hata moja. Ushaona eh? Kumbe watu wanataka kukufitini katika ndoa yako. Tulia, fuatilia, utafika mahala utaupata ukweli. Umefahamu? Usikurupuke eh?